Naam, ikiwa leo ni Jumapili ya Januari 15, 2017, hujambo na karibu katika Habari Clouds. Jina langu ni Sofia Kesi.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Naam, basi karibu tuanze kuiangazia habari Tanzania kwa siku. Katika kukuza juhudi za kuifanya Tanzania kuwa nchi ya viwanda, kaimu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ametaka kampuni zinazoagiza bidhaa kutoka nje kujenga viwanda hapa nchini ili kupunguza gharama kwa wananchi. Asia Matona anakuja na taarifa hiyo.
Hizi ni harakati za wakazi wa jiji la Dar es Salaam wakitoka huku na kule ili kujitafutia maisha. Hata hivyo, licha ya idadi hii kubwa ya magari ndani ya jiji hili la Makonda, lakini wamiliki wake wamekuwa wakitumia vilainishi vya mitambo kama oili kutoka nje ya nchi kwa ajili ya matumizi yao. Kaimu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Ally Hapi, anaiona changamoto hiyo na kuiomba kampuni ya Total Tanzania kujenga kiwanda cha vilainishi nchini ili bidhaa hizo ziweze kupatikana kwa urahisi.
Kwa hiyo ukiweka kiwanda hapa cha kuzalisha vilainishi, sio tu kwamba utauza Tanzania, lakini utauza kwa nchi nyingine ambazo zimetuzunguka. Kwa nimewapa hiyo kama rai na wao bahati nzuri wameniambia wameipokea ili wamuunge mkono rais wetu katika ujenzi wa Tanzania ya viwanda.
Of course, as far as the blending facility, we need to promote the lubricant business. We are working on that because as we grow, we need also more facilities, more plants to be able to accompany the business. So it's one of the things we are working on.
Haya yote yanasemwa wakati wa uzinduzi wa kituo cha mafuta cha Total Port Access cha Sokota jijini, ambapo baadhi ya watendaji wakataja namna walivyopanga kutoa huduma huku wakilinda mazingira.
This station with these new standards, we are respecting our neighbors, we are respecting the environment, and it's a clean activity.
Total tunafanya mambo mazuri makubwa namna hii kwa sababu kwanza tunajali Tanzania. Kwa kufanya hivi tunavyovifanya sasa hivi, tunataka kuiambia Tanzania kwamba Total sisi ndo tumefika.
Shukrani Asia Matona kwa taarifa hiyo.